IEBC kuweka wazi sajili yake ya wapiga kura, wakikisia kuwa sajili hiyo bado ina dosari zinazofaa kurekebishwa kabla ya uchaguzi. Zaidi, mashirika hayo yameitaka IEBC kuwahakikishia Wakenya ubora wa teknolojia itakayotumika kupeperusha matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Mapema Jumapili, baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali nchini yaliibua maswali kuhusu maandalizi ya tume ya IEBC kwa uchaguzi mkuu ujao. Kwanza, walitaka tume hiyo kueleza jinsi itakavyotatua tatizo la kutokuwepo kwa mtandao wa 3G katika baadhi ya maeneo nchini, ikifuatiwa
Kwa nafasi hiyo kumshambulia Rais Kenyatta kwa
Wazo letu ni kwamba juzi kwa kwenye shughuli ya kufanya majaribio ya teknolojia ambayo itatumika kwenye uchaguzi, tumeona kwamba bado kuna shida kadhaa. Ya kwanza ni kwamba ule upeperushaji wa zile results kutoka kwa zile sehemu ambazo IEBC wenyewe walikuwa wamesema watafanya majaribio, tulipata tu asilimia 45 peke yake ya matokeo ambayo aliweza kufika pale ukumbi wa Bomas. Na hiyo ni tishio ama
Kwa nafasi hiyo kumshambulia Rais Kenyatta.
Been conclusive.
Kwa nafasi hiyo kumshambulia Rais Kenyatta. Kwa
Na hiyo ni tishio ama ni jambo ambalo inatuhuzunisha kwa sababu yale majaribio yanafaa kuwa majaribio ambayo yamefanyiwa early testing mapema, wakaweza kujua ni sehemu gani ambayo iko na dosari ama iko na shida fulani.
Now, 58 days to or 60 days when the simulation exercise was done, this issue has not been conclusively addressed. And so it is our considered view that if we are to have a credible process or elections that have integrity, then this issue has to be addressed.
Zaidi, mashirika hayo yametaka IEBC kutoa uhakika kuhusu uadilifu wa mchakato wa uchaguzi, haswa kuhusiana na madai ya uhamisho wa wapiga kura katika sajili ya uchaguzi.
Our attention has been drawn to the Commission's own admission of invalidly transferred voters. The promised investigation into this should be quickly expedited and action taken on those culpable.
Katika masuala sita walioyazungumzia, mashirika hayo yameitaka IEBC kutoa maelezo kuhusu kwa nini tume hiyo imewaruhusu viongozi wenye tuhuma za ukosefu wa maadili kutafuta nyadhifa za uchaguzi.
Kwa nafasi hiyo kumshambulia Rais Kenyatta kwa
Wa kuwania viti kwenye uchaguzi ambao unakuja, lakini tunajua kwamba IEBC pia ilichukua zile hatua ya kukubali wengine, kuondoa wengine. Sasa imebakia kwamba wazo letu ni kwamba koti iweze kupatiana habari kikamilifu, waweze kuweza kueleza Wakenya jinsi shughuli nzima ya maadili ambayo yanahusikana na uchaguzi.
Tume ya IEBC imeendelea kukosolewa na baadhi ya mashirika na viongozi wanaotofautiana na baadhi ya maamuzi ya tume hiyo wakati ikijiandaa kuendesha uchaguzi mkuu. Waris Kimathi, LookUpTV.